Maneno yote yaliyoko kwenye kinywa chako ni sheria. Mungu anamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako. Kumbe kila neno ambalo Joshua ukilisema kwa kinywa chako linageuka kuwa sheria. Litakuwa sheria kwa watu, litakuwa sheria kwenye miji, litakuwa sheria katika ulimwengu wa roho, litakuwa sheria ofisini. Mungu anakuambia asubuhi ya leo, neno lolote utakalotamka asubuhi ya leo litageuka kuwa sheria. Sema haleluya. So the moment you are prophesying, you are making laws in the spirit. Mungu anamwambia Joshua, neno hili, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yako. Angalia maneno yake. Angalia jambo la kwanza, sheria ya kwanza inatengenezwa kwenye mind. After speaking, jambo la kwanza anasema sheria inaenda kutengenezwa kwenye mind. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Imagine maneno unayoyatamka ndio ambayo yanakuwa tafakari yako ya mchana na usiku, ndio ambayo yanakuwa mawazo yako ya mchana na usiku. Makeup ya mind yako ni maneno ya kinywa chako. Makeup ya mind yako ni tafakari. Makeup ya mind yako ni maneno ya kinywa chako. What you are thinking ni kitu ambacho kimetoka kwenye kinywa chako. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So you must check your words. You must check your words, kwa sababu maneno unayotengeneza ni sheria, na ile sheria inaanza kwanza kukuathiri wewe kabla hujasema. Ukisema tu mimi nitakuwa tajiri, kabla mazingira hayaja respond, mind yako inaenda kurespond. Na hiyo ndo kazi ya prophetic words. Prophetic words can change the way you think, can change the way you see things. Utakalotamka, kwa mfano ukisema mimi ni mzima, mind yako inalidaka lile neno, inaanza kucreate atmosphere ya uzima kwenye mind. Sheria ya uzima inatengenezwa kwa maneno ya kinywa chako, na ndio maana inaitwa sheria ya uzima. Sheria ya uzima inaletwa na Roho ili iweze kufanya kazi, iwe hai, inapokea uhai kwa maneno ya kinywa chako. So when you speak, ile sheria ya uzima inaanza kufanya kazi kwanza kwako. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Leo nitakuwa naangalia kitu kimoja kwa ufupi sana. Hallelujah. Hallelujah. Nimekwambia maneno unayotamka ni sheria. Lolote ambalo unalisema ni sheria. Lolote ambalo unalisema ni sheria. Ni sheria. Tuliangalia kwenye Yeremia, maandiko yanasema Mungu akagusa kinywa cha Yeremia, akayaweka maneno kwenye kinywa cha Yeremia. Alipoyaweka maneno kwenye kinywa cha Yeremia, alafu anampa mamlaka ya kwenda kuhukumu. Anaenda kuhukumu Yeremia aliye mtoto kwa maneno ya sheria yaliyo kwenye kinywa chake. So capacity ya Yeremia, pamoja na kwamba Yeremia alikuwa ni mtoto, lakini alipewa mamlaka juu ya mataifa. Maandiko yanasema nimekufanya leo kuwa nabii wa mataifa. How? Nimekufanyaje kuwa nabii wa mataifa? Mungu anamwambia sikiliza, kwa neno na uwezo niliouweka kwenye kinywa chako. Neno nililoliweka kwenye kinywa chako lina uwezo wa kujudge nations. Mungu amekupa neno ndani ya kinywa chako. Hilo neno ambalo lipo kwenye kinywa chako linaweza likaleta hukumu juu ya umaskini. Linaweza likaleta hukumu juu ya hali mbaya ya kiafya ulionayo. Neno ambalo Mungu ameweka kwenye kinywa chako lina uwezo wa kufungua mipaka ya nchi. So imagine Jeremiah yupo kwenye taifa lake, alafu Mungu anamwambia Jeremiah, nimekupa uwezo wa kuyahukumu mataifa, nimekupa uwezo wa kuwa nabii wa mataifa. How? Nimekupaje uwezo wa kuwa nabii wa mataifa? Maandiko yanasema alipogusa kinywa cha Yeremia, alipogusa kinywa cha Yeremia alimpa authority over nations. Kwa hiyo Mungu akitaka kukupa authority over nations, anakupa authority kwenye neno atakaloweka kwenye kinywa chako. Kwa hiyo neno linalotoka kwenye kinywa chako linakuwa na capacity ya kuminister to nations. Anakupa neno kwenye kinywa chako ambalo linaweza likaleta hukumu kwenye mataifa.
Anakupa neno kwenye kinywa chako ambalo linaweza likaleta hukumu kwenye miungu ya Misri. Anakupa neno kwenye kinywa chako ambalo linaweza likahukumu miungu ya babu zako ambayo inasumbua ukoo wako, miungu ambayo imekalia ukoo wenu, miungu ambayo imekalia familia. Hilo neno Mungu analiweka kwenye kinywa, analiweka ndani ya kinywa chako. So Mungu akitaka aanze kutembea na wewe, akitaka aanze kujifunua kwako, anachokifanya analiweka neno kwenye kinywa chako. Paza haleluya, paza haleluya, paza haleluya. Alright. Kwa hiyo Mungu akitaka kuanza kufanya judgment, akitaka aanze kukutumia kwa kinywa chako kwa unabii wa mataifa, akitaka aanze kukutumia kwenye unabii wa taifa, anakigusa kinywa chako, anakigusa kinywa chako. Kwa hiyo analiweka neno lenye uwezo wa kugusa hiyo mipaka. Akitaka uhudumie mji, anaweka neno linaloweza kugusa mji. Akitaka kuhudumia taifa, analiweka neno linaloweza kugusa taifa. Akitaka uhudumie ukoo, analiweka neno ambalo linaweza likagusa ukoo. So the measurement ya neno lililopo kwenye kinywa chako ndicho ambacho unaenda kuhudumu kwa watu. Kwa hiyo akitaka uiguse ofisi yako yote, Mungu analiweka neno. Ofisini ukiongea, ofisi nzima inakusikia. Ofisini ukiongea, watu wote wanakusikia. Ujuage at that moment mipaka yako inaanza kutanuliwa. Kwa hiyo mipaka yako iko kwenye neno lililoko kwenye kinywa chako. Anaenda kwa Joshua, anamwambia sikiliza Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Anasema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote. So kabla hujaanza kutenda, anasema hivi, yale maneno kwanza yakae kwenye kinywa chako. Alafu anasema uyatafakari mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa. Anasema na ndipo utakapoifanikisha njia yako, na ndipo utakapostawi sana, na ndipo utakapoifanikisha njia yako, na ndipo utakapostawi sana. Ustawi wako upo kwenye maneno yako. Kwa hiyo angalia kiwango cha maneno, angalia kiwango cha neno kilichoko kwenye kinywa chako, ndicho kiwango cha ustawi wako, ndicho kiwango cha kuongezeka kwako, ndicho kiwango cha biashara yako, ndicho kiwango cha ndoa yako, ndicho kiwango cha huduma yako, kiwango cha neno kilichoko kwenye kinywa chako. So if you want to adjust kwenda kwenye level nyingine, adjust kiwango cha neno. Haleluya, haleluya. Unataka kuadjust kiwango cha biashara yako, adjust kiwango cha maneno yako. Unataka kuadjust kiwango cha huduma yako, adjust kiwango cha maneno yako. Unataka kuadjust kiwango kizuri cha ndoa yako, adjust kiwango cha maneno yako. The moment you adjust it, the moment you become. The moment you adjust it, the moment you become. Kwa kadiri ambavyo una adjust hayo maneno, kwa kadiri ambavyo una adjust namna vile ambavyo umebeba lile neno na unavyotamka, ndivyo ambavyo una adjust every area of your life. Every area of your life. Kwa sababu gani? Mungu mara zote anakaa, anaanza kuliangalia neno ambalo linatoka kwenye kinywa chako ili apate kulitimiza. Analiangalia neno linalotoka kwenye kinywa chako kuelekea biashara yako ili alitimize. Analiangalia neno linalotoka kwenye kinywa chako kwa habari ya ndoa yako ili alitimize. Analiangalia neno linalotoka kwenye kinywa chako kwa habari ya huduma yako ili alitimize. So always Mungu analiangalia neno. Analiangalia neno linalotoka kwenye kinywa chako, kwa sababu neno linalotoka kwenye kinywa chako ndilo ambalo limebeba authority, ndilo ambalo limebeba mamlaka. Haleluya. Mungu anaangalia. Alipokigusa kinywa cha Yeremia akaambia, sikiliza Yeremia, mimi nina tabia hii moja, tabia yangu ni moja tu, na ndio maana nimegusa kinywa chako na nimeweka maneno yangu, kwa sababu mimi naangalia neno nipate kulitimiza. Siangalii tu ni nini unafikiri, siangalii ni nini unatenda, naangalia ni nini unasema. Na anasema sikiliza, kiwango cha neno nilichoweka kwenye kinywa chako ni kiwango cha kimataifa. So anampa capacity ya kuhudumia mataifa kwa kuliweka neno la unabii kwenye kinywa. So kile unachokiongea ndicho ambacho tutakipima. Kile ambacho unakiongea ndicho ambacho tutakipima kwa habari ya biashara yako, ndicho ambacho tutakipima kwa habari ya ndoa yako, ndicho ambacho tutakipima kwa habari ya huduma yako. Kile unachokiongea, nikitaka kupima cubics za huduma yako, napima maneno yako. Nikitaka kupima depth ya ndoa yako itaenda kwa kina gani, napima maneno yako. Maneno yako yanaamua mipaka yako.
Haleluya. Haleluya. Alright. Nataka nikuoneshe kitu kimoja leo, alafu then tukamwombe Bwana. Amen. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 31. Haleluya. Maros Kabrahades. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adam kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee. So now Yesu akaanza kutabiri kwa habari ya kifo chake. Anatabiri namna gani atakufa. Anatabiri namna gani atateseka. Anasema hivi, akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adam kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee. Angalia, maandiko hayajasema kukataliwa na vijana, anasema kukataliwa na wazee. Na nitakuelekeza kwa nini wazee. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo wa kujua watu gani waliokuwa na influence kwenye maeneo. Kwa hiyo wale watu walikuwa na influence mpaka ya kuwashawishi vijana, walikuwa na influence ya kushawishi wanawake, walikuwa na influence ya kushawishi watoto. Kwa anatabiri ya kwamba nitakapokataliwa na wazee na wakuu, angalia pale anasema na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa. Now listen, kuna class of people ambayo ilikuwa na influence kwenye taifa. So hawa watu Yesu anasema wakati huo watanikataa. Watu gani? Akataja hawa watu ni wazee, hawa watu ni wakuu wa makuhani na waandishi. Maana yake anazungumzia klasi ya watu wenye influence kwenye kanisa, watu wazee, watu wakuu wa makuhani na waandishi. So anazungumzia klasi ya watu ambao wana influence kwenye jamii. Okay? Anasema na kuuawa na baada ya siku tatu kufufuka. So now you can see Jesus prophesied ni lini atafufuka. Yesu alitabiri ni lini atafufuka. Lengo la kuelekeza kitu ambacho nataka nikuelekeze ni kwamba even your prophecy can carry time. Unabii wako unaweza ukabeba muda, kwa sababu kila unabii umefichwa ndani ya muda. Kila unabii umefichwa ndani ya muda. Kwa hiyo wewe unaweza ukatabiri mpaka muda unaotaka hilo tatizo liondoke. Unanielewa ninachoongea? So even once you are ministering to yourself, you prophesy to yourself. Unatabiri kwa habari ya biashara yako, unatabiri kwa habari ya ndoa yako, unatabiri kwa habari ya ofisi yako. You can prophesy even a time. Yesu anakuja anawaambia wanafunzi wake wakati anafundisha, anasema sikilizeni, mimi nitateswa sana na nitakataliwa na waandishi na mafarisayo na wakuu wa dini. Anasema nitakufa na wataniua. Watakaponiua ndani ya siku tatu, after 3 days nitafufuka. Kwa nini Yesu alikuwa anatamka? Remember, uzima na mauti vipo katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anashughulika na mauti inakaa muda gani kwangu. Anashughulikia ili tatizo likae muda gani. Anashughulikia majibu. Listen to me. Yesu alikuwa na uwezo wa kufa siku moja akafufuka siku moja. Alikuwa na uwezo. Alikuwa na uwezo wa kufa siku moja akafufuka siku tatu. Alikuwa na uwezo wa kufa siku moja akafufuka siku ya pili. Alikuwa na uwezo. Lakini Mungu analiangalia neno apate kulitimiza. Wewe ambaye wanasema ya kwamba hutafa, na wewe unasemaje? Watu inaonekana walikutabiri kwamba wewe utakufa. Walikutabiri ya kwamba wewe utauawa, na wewe mwenyewe unasemaje? Kwa sababu gani? Uzima na mauti vipo katika uwezo wa ulimi wako. Wakati watu wanasema biashara yako haitafanikiwa, wewe unasemaje? Wakati watu wanasema ndoa yako haitafanikiwa, wewe unasemaje?
Wakati watu wanasema wewe hautaendelea, wewe unasemaje? Wakati watu wanasema ndoa yako itakufa tu hiyo, haitatimiza hata miezi 3, na wewe unasemaje? Wakati watu wanasema ukoo wako ni ukoo wa watu maskini na hamtaendelea, na wewe unasemaje? So listen to me carefully. Kile ambacho unakisema matters a lot to God. Maandiko yanasema hivi, Yesu akaja akaanza kuzungumza namna atakayokufa, akaanza kuzungumza na watu, ni watu gani watamkataa, alafu akamaliza akasema, sikiliza, watakaponiua ndani ya siku tatu, ndani ya siku tatu biashara yangu itainuka, ndani ya siku tatu huduma yangu itainuka, ndani ya siku tatu maisha yangu yote yatakaa sawa, ndani ya siku tatu nitakuwa promoted, ndani ya siku tatu. You can prophesy. Ndani ya mwezi huu unataka nione nini? Unataka uone nini ndani ya mwezi huu? You can prophesy yourself. You can create a world that you desire. Nilikwambia maneno yako ndio dunia yako. Yesu alitaka kukaa kwenye kaburi ndani ya siku tatu. Wewe unataka ukae ndani ya muda gani? Kwenye hiyo changamoto ukae ndani ya muda gani? Kuna watu leo ninapozungumza saa hii, tatizo lako linaenda kufika mwisho. Ugonjwa ambao ulikuwa kwenye mwili wako unaenda kufika mwisho. Hali ambazo zilikuwa zinatesa ndoa yako leo zinaenda kufika mwisho. Sijasema kesho, nasema ndani ya masaa 24 from now, yale matatizo uliyokuwa unayaona ya kiafya yanaenda kuondoka. Kansa iliyokuwa ndani yako inaondoka. Maumivu ya kwenye miguu yanaondoka. Ndani ya masaa 24 from now, hali yako ya uhitaji inaondoka. Nasema watu wataanza kupigiana simu wakuletee fedha. Ndani ya masaa 24, I command money to come. Ndani ya masaa 24 ule mtaji uliokuwa unautaka unakuwasilia. Ndani ya masaa 24 ile connection uliokuwa na demand inakuja. Ndani ya masaa 24 ile barua ya muda mrefu ambayo ilikuwa haijajibiwa ya kuhusu kazi inajibiwa. Ndani ya masaa 24 ile tenda uliyokuwa unaisubiria unaipata. I speak to you right now. Ndani ya masaa 24 mambo yako yote yanakaa sawa. Mambo yako yanakaa sawa. Mambo yako yanakaa sawa. Mambo yako yanakaa sawa. I prophesy to you. Mambo yako yanakaa sawa. Mambo yako yanakaa sawa. By the power of the Holy Ghost. Mambo yako yanakaa sawa. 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 Unaondoka kwenye hicho kitanda cha ugonjwa. Nasema unaondoka kwenye hicho kitanda cha ugonjwa. Ndani ya masaa 24 unaondoka kwenye hicho kitanda cha ugonjwa. Right now as I speak, receive life. Receive life. Receive life. Receive life. Receive life in the name of Jesus. Maandiko yanasemaje? Yesu akatabiri akasema ndani ya siku tatu. You can speak a time. Tamka muda unaotaka hilo tatizo liwe limeisha. You can speak a time. You can speak a time. Tamka muda. Tamka muda. Usikae kimya kusema oh, muda wote baba hii tatizo liondoke, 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 liondoke. No. Ndani ya masaa 24, devil, get out. Unaweza kumwambia shetani, get out now. Get out now. Get out now. Angalia kwenye kitabu cha Ezekiel 37 nikuoneshe namna ambavyo unabii wa Ezekiel ulikuwa ni wa procedure na ulikuwa instantly manifested. Ulikuwa hapo hapo unatokea. Manifestations zilikuwa ni hapo hapo. Angalia Ezekiel 37. My God. Hallelujah. Alright. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katika bonde nalo limejaa mifupa. Now this is just a situation ambayo Ezekiel alijikuta. Alijikuta kwenye situation ambayo roho wa Mungu amemchukua, amempeleka mahali ambapo kuna bonde limejaa mifupa. You can be taken to a marriage ambayo hiyo marriage ukiangalia ni kama Bonde lililojaa mifupa. Alright? Unaweza ukachukuliwa kwenye ofisi ambayo ukiangalia ni kama bonde lililojaa mifupa. Unaweza ukachukuliwa kwenye huduma ambayo ukiangalia ni kama bonde lililojaa mifupa. Now listen, mstari wa pili. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi sana. Palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda. So he was taken to a realm ambao palikuwa na nini? Mifupa mingi. Anasema nayo tazama, ilikuwa mikavu. Kama vile ambavyo unaweza ukaingia kwenye situation and you find yourself in that situation. Hiyo situation ni very hard. Hapa Ezekiel anasema ile hali iliyopelekwa ilikuwa sio hali ya kawaida. Tofauti sio kwamba ilikuwa mifupa tu, lakini tatizo ilikuwa ile mifupa ilikuwa mikavu, ikionyesha lile tatizo lilikuwa la muda mrefu. Now you can understand, you can picture it. Hapa maandiko yanasema amepelekwa kwenye bonde, angalau ingekuwa mifupa ya kwamba huyu mtu anaonekana amekufa miezi iliyopita, au watu hao wamekufa miezi iliyopita. Lakini tatizo la pili lilionekana, mifupa iliyokuwa pale ni mifupa iliyopigwa na jua muda mrefu. Ni kama vile ambavyo wewe tatizo lako linaonekana ni mifupa, lakini sio kwamba ni mfupa wa jana. Inawezekana huo mfupa umeliwa na simba, umeliwa na fisi. Hilo tatizo limeombewa na kila mchungaji, mchungaji maarufu, asiye maarufu, mchungaji wa mtandaoni, mchungaji wa Facebook, mchungaji wa TikTok, mchungaji wa Instagram, wote wameliombea. Tatizo lako limegeuka kuwa nini? Mfupa, sio mfupa tu, mkavu. Limegeuka kuwa mfupa, alafu mfupa nini? Mkavu. I want you to see the word. Sometimes you can have a challenge. Hilo tatizo sio kwamba limekaa ndani ya mwaka. Ni kama yule mtu ambaye ameketi kwenye mlango miaka 38. Ameketi hawezi kutembea miaka 38. Ameketi kwenye birika miaka 38, yes. 38 yuko pale. Maana yake tatizo lake ni mfupa, na ni mfupa kweli kweli, sio wa kawaida, ni mfupa mkavu. Do you understand me? Akaniambia, mwanadamu. Okay. Nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Tena mstari wa 3. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana, wajua wewe. E Bwana, wajua wewe. Jibu la Ezekiel lilikuwa ni jibu la akili. Kwa nini lilikuwa ni jibu la akili? Ni jibu ambalo akiangalia ili jibu lipo nje ya uwezo wa kibinadamu. Kuna nyakati ambazo ukiangalia hali ulionayo hakuna uwezo wa kibinadamu unaweza kushughulika nayo. Ezekiel, we ni daktari. Ezekiel, kwa experience yako, vipi hii mifupa inaweza kuishi? Kwa experience yangu hapana. Ila we Mungu, wewe unajua. Hii ngoma unaijua. Umenielewa ninachoongea? Do you understand? Kuna situation Mungu anakupeleka. Anasema Mungu, najua wewe una experience na hii situation. Una experience na magonjwa ya namna hii, wewe ni una experience. Haya magonjwa ya watu wasiotembea muda mrefu, wewe una experience nayo. Mi kweli upako wangu hautoshi. Lakini wewe una experience nayo. Now you can have the picture. That's how unaweza ukashughulika na situation ngumu. Hii situation ya kukosa pesa, Mungu, mi kweli sina experience nayo, lakini you have it. You have experience. Wewe wajua. Sometimes learn to understand ya kwamba Mungu ana experience kubwa kuliko wewe. Kuna ile unapitia changamoto, unasema mimi sasa nimeshakufa. Mungu anakuuliza hivi hali yako inaweza unasema mimi yani Mungu hapa nishakufa. Yaani ninachojua mimi nishakufa. Nishajua hii biashara ni ya kufunga. Ndio wengi wanavyoongeaga. Hii biashara tunafunga. Tunafunga. Anashindwa kumwambia Mungu najua mimi sina experience, wewe ndio una experience, wewe bwana unajua.
I think kuna mtu ananielewa ninachoongea. Nataka ujue namna ya kujibu situations, kwa sababu kuna situations ambazo zinakuja sometimes, na hiyo hali inakulazimisha uongee sina pesa, inakulazimisha uongee mimi ni maskini, inakulazimisha uongee nyie mna hela tu, mimi mmeona sina hela, inakulazimisha uongee mimi muda wowote naweza nikafa kwa huu ugonjwa. Hiyo situation inakulazimisha useme maneno ambayo shetani atateka authority kupitia hayo maneno. Na angalia, Ezekiel amekaa kwenye bonde limejaa mifupa. Alafu akiangalia Mungu anamuuliza, eti Ezekiel, vipi hiyo mifupa inaweza kuishi? Ezekiel anasema, oh, kwa experience yangu naona mambo hapana, lakini wewe unajua hii ngoma unaijua sana. Sometimes tafsiri neno la Mungu literally. Acha kufasiri mambo na we Mungu unajua hii ngoma unafanya nini? Narudia tena. Nami nikajibu, e Bwana, wajua wewe, you know it. You know it. Hii hali unaijua. Nami nikajibu, we Mungu, wewe you know everything. Unajua namna gani ya kufanya hii mifupa ianze kuishi. Unajua ni namna gani ya kufanya hii mifupa ipate uhai. Hata kama itakosa nyama, lakini hii mifupa inaweza ikatembea. Mifupa kama mifupa. Unanielewa ninachoongea? Do you understand me? Kuna situations ambazo unaweza kuwa unapitia, mwambie Mungu you know it. Wewe unajua, yani hii hali wewe unafanya nini? Okay, naomba tuendelee. Nisiishie hapa nikakuelekeza vitu vingine. Angalia mstari wa 4. Akaniambia tena, toa unabii. Maana yake speak. Toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Now Mungu akaanza kumsaidia Ezekiel. Na listen to me, Mungu akitaka akutoe kwenye hali, analiweka neno kwenye kinywa. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, Bwana akalituma neno. Mungu ukimlilia kwenye dhiki, kwenye dhiki yoyote, kwa sababu kila palipo na dhiki maana yake pamekosa neno. Ukiona dhiki ya fedha, maana yake hakuna neno. Ukiona dhiki kwenye ndoa, maana yake hakuna neno. Ukiona dhiki kwenye biashara, maana yake hakuna neno. Ukiona dhiki kwenye huduma, maana yake hakuna neno. So tafsiri ya dhiki maana yake ni kukosa neno. Then akaniambia, toa unabii juu ya mifupa, uiambie enyi. So Mungu analiweka neno kwenye kinywa cha Ezekiel. Uiambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Maana yake alitakiwa afike pale aiambie mifupa, sikieni mifupa, sikieni neno la Bwana. Bwana awaambia saa hii anaenda kutia pumzi kwenu nanyi mnaenda kuishi. So anachukuliwa kwenye mifupa mikavu, kama ambavyo Mungu anakuchukua kwenye hali yako ya ugonjwa ulionayo, alafu anasema iambie hali ya ugonjwa, iambie hali ya kukosa fedha ulioanza nayo mwaka 2025. You see darkness everywhere, but there is a word of God in your mouth. You can prophesy over that situation. Angalia, Mungu ameweka neno ndani ya kinywa cha Ezekiel. Anambia Ezekiel, listen. Kitu ambacho nataka kitokee kwako saa hii ni hiki. Iambie hii mifupa iliyoko mbele yako, Mungu ana uwezo kuweka pumzi ndani yenu. Remember, ni mifupa, lakini anasema uiambie, inasikia. Hata kama haisikii, sio kazi yako, haikuhusu. Kwa sababu anayekuja kuweka uhai sio wewe, anayekuja kuweka uhai ni yeye. So we kazi yako ni kuiongelesha. Sometimes ukiangalia kuna hali ulizonazo, hata ukisema unaziongelesha, yani ni kama unafanya kazi kichaa. But Mungu anakuambia speak to that situation, speak to that mountain. Unaiona hiyo hali imekaa miaka 10, speak to that Mountain. Ya baraske brahados. Anasemaje? Anasema Bwana aiambia mifupa hii maneno haya, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Anasema nenda ukaambie, mimi nitakuja, nitatia nyama, nikimaliza kutia nyama nitatia na ngozi, nikishaweka na ngozi nitaweka pumzi ndani yenu, mtaishi. Alafu nyinyi mifupa mtajua ya kwamba mimi ni Bwana. So you can go to that situation ambayo inakusumbua, unaenda kuiambia, alafu unamalizia unaiambia mtajua ya kwamba mimi nina Mungu. Naambia mnaenda kutembea ndani ya masaa 24, mnaenda kutembea ndani ya masaa ndani ya siku 3, hii biashara itakuwa biashara kubwa. Hii biashara itajua ya kwamba mimi nina Mungu.